Mtazamaji wangu wa Shauri TV, ni mimi wako tena Musa Shauri, na hiki ni kipindi chetu cha Sema na Musa bin Shakur TV. Tuko katika maeneo ya Voi stage ya wanabodaboda, na habari yetu ya leo tumekuja kuzungumzia suala hili la ongezeko la mauaji ya wanabodaboda pamoja na uwizi wa pikipiki. Kwa hivyo acha tupate maoni, acha tupate kusikia maoni kutoka kwa wanabodaboda, wako na hisia vipi kufuatia suala hili la ongezeko la mauaji la wanabodaboda wenzao. Vipi bro? Kwa majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Christopher Mwikamba. Mimi ni mkaaji hapa Voi Coast Bus namba 25. Kama kweli mazee, kuna jamaa wetu kidogo hapa juzi alipasi kidogo, aligenywa na majambazi. Lakini kikweli hawa jamaa wamekuja hapa sasa hii imekuwa noma sana. Maanake kwa mfano sasa hivi tukisema Caltex bei ni iko chini kama ni 50, lakini wakati mwingine inakulazimu wanasema bei ya juu ili wewe uweze kuenda. Lakini kwa mfano sasa abiria ni mmoja anakuambia ni 50 Caltex, lakini yeye anaweza kukwambia ni 100 ili hali umbebe katika plani zao waweze kufaulu. Kwa hivyo imekuwa changamoto kubwa sana kuweza kumuelewa mtu kama huyo. Kwa madeni, kwa dressing yake anavaa kitu kingine hata unashindwa. Mtu anavaa vizuri, kumbe mtu ni mhalifu. Kwa hivyo imekuwa changamoto sana kuweza kuwatambua watu kama hao.
Na chanzo kikuu cha uwizi haswa pikipiki na mauaji ni nini haswa?
Katika hiyo chanzo kweli sasa hii imekuwa noma. Yaani hasa kama bodaboda mimi kama mimi kwa mfano. Yaani kwa mfano wengine wanalipa maloni, wanakuwa na ile tamaa, umenifuata? Sasa inamlazimu kama hata kama ni pikipiki, namlazimu aende na hiyo bei ya juu. Kwa sababu katika juhudi zake za kulipa loan anakimbilia ile alipe loan pikipiki isiende. Ndio pia wakati mwingine inachangia hivyo sana. Ya, yangu ni hayo.
Sasa pengine ungependa hatua zipi waweze kuchukua maafisa wa usalama ili waweze kukomesha hili tatizo kabisa? Maanake alikuwa limeanza mara ya kwanza na likatulia. Ni kweli limerudi tena mara ya pili.
Ni kweli hii inakuwa kama ni mviringo. Watu wengine mambo yanatulia, tunakaa kidogo tumesahau, mlipuko unalipuka. Ni kama wanachukua time, wanafanya kitendo, alafu wakiona watu wametulia tulia, alafu tena wana take reaction. Umenipata? Ndio inatokea sana sana hivyo. Yeah.
Sawa.
Asante sana.
Asante kwa muda wako pia.
Hapo pamoja.
Sawa. Vipi niambie inakuwaje bro?
Kweli.
Sawa, kwa majina kamili unaitwa nani? Na hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Ya boda. Haya, mimi na takriban kama miaka 10 na
Kuna hili swala la ongezeko la mauaji ya wanabodaboda. Je, swala hilo unachukulia vipi? Maanake ni juzi na jana kumetokea mauaji ya kiholela. Je, swala hilo unachukulia vipi kama mwanabodaboda?
Mimi kwa mtazamo wangu kama mwanabodaboda kweli haipendezi. Sawa, hakuna mtu yote ana ruhusa ya kutoa watu kwa mwenzake roho, unaona. Kikweli ili tukio lilipotokea mimi sikuwa hapo, sawa, lakini nilipata ile tukio kama limetokea, lakini kiukweli mimi nafsi yangu liliniumiza sana, sawa, maana yule dogo ni dogo sana, yajitafuti sana kwa kweli. Sasa ya mali kama dogo kama yule anaujua mpaka ananyang'anya kifaa chake kama hiki na anajitafutia, kweli mimi kwangu hainipendezi, ha? Lakini yani kama sisi wana bodaboda tutatengeneza kama timu, yani tushirikiane, tuangalie jinsi tutakavyotafuta mbinu ya kudili na watu wa staili kama hii, itakuwa vizuri yani. Na hata mtu yote labda anaweza tupa support ya kupatia hakikisho kwa hizi tunaweza wapata vipi, itakuwa poa zaidi, au si?
Na ni hatua zipi ambazo mnachukua mkiona kuna mwanabodaboda mwenzenu ambaye ni mgeni mumfahamu? Je, ni hatua zipi ambazo mnachukua? Mwanabodaboda mgeni anakuja katika stage yenu.
Sasa unaona kwa kweli, angalia, unaona kama bodaboda yangu kama hii tarehe unaona inaandikwa nini, Mbuyuni stage.
Yeah.
Sawa. Sasa unaona kwa stage kama hii unajua kuna chairman, unaona kama ile pale ina namba Coast Bus Voi bodaboda. Sasa kuja bodaboda mgeni kama hapa lazima ajiandikishe hapa, na wale jamaa wenye wako hapo wamjue kwa ni bodaboda mwenza. No, hiyo pia inasaidia sana kwa at least kuweka usalama wetu kuhusiana na hii tukio la Wizi wa bodaboda nini, kwa na watu kwa stage ambao tuwajui na tutafanya nao kazi, unaona. Lakini tukiwa na story kama hii, boda yako uko kwa group na unajulikana kwa stage nini, ni fiti. Yeah.
Na tuseme wewe unaangalia vipi usalama wenu usiku wakati umebeba abiria usiomfahamu? Je, usalama wako unauangalia vipi? Je, unamwamini huyo abiria? Amesema umpeleka maeneo ambayo maeneo unaona kabisa maeneo sio salama wakati wa usiku. Je, unaweza mpeleka abiria sehemu hizo usiku?
Kimimi hapa hivi, hata kama ngafanya kazi usiku bro, siwezi nikapeleka mtu mahali sina, siwezi kwani mahali kwanza nje hivi town ati nibebe mtu abiria usiku naenda kumpeleka huko, siwezi nikafanya kazi kama mimi nibebe hapa town na mtaani, lakini ati nipeleke vindu je kwa sijui Kajira usiku, peleki.
Na chanzo kikuu cha wizi wa pikipiki au mauaji ni nini haswa?
Si waizi wanajitafutia vya bwana, lakini sasa wanatumia njia ya kuua wenzao, kunyang'anya wenzao mali yao. Maana mimi niko hapa natafuta, wewe sijui pikipiki nimepata vipi mpaka wewe ni yangu, nasema najisifu na afu je uninyang'anya tu aniua ndo chukue kichwa sana, pia itakuwa sawa.
Maanake kama inavyosemekana, wanasema sio pikipiki ndio wako na haja nayo, wako na haja na engine peke yake, na hizo engine zinatumika kutengeneza zile boti. Sasa sijui kama maneno ni ya kweli.
Kwani sasa nikuulize ndugu yangu, wewe una uhakika gani na mambo unaongea? Manake wewe pikipiki itakapoibiwa ibiwa engine peke yake ama aenda pikipiki nzima? Si aenda pikipiki nzima. Sasa usema wana engine, mimi sijui kweli, mimi sijui, lakini kimimi kama mwana bodaboda, yani haifurahishi na haipendezi.
Ni hatua zipi pengine la mwisho kabisa, ni hatua zipi ziweze kuchukuliwa ili tatizo hili liweze kukomeshwa kabisa la mauaji na wizi wa pikipiki?
Lakini sasa hatua ziko bwana, tunajua viko vitengo vya usalama bro, sawa eh? Wako maafisa wanashirikiana na wanabodaboda kwa jinsi kuangalia jinsi tutakavyo kuweza kunasa hawa waizi wenye ambao wanadili na mambo kama ya kunyang'anya vijana pikipiki zao.
Shukrani kwa muda wako bro.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani na hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Kwa majina naitwa William. Kazi mimi nimeifanya zaidi ya miaka 10. Na hii kazi ina changamoto. Changamoto zake ndo kama hizo vile unavyoona sasa. Tangu miaka 10 yani mimi kazi nimeifanya, nimepoteza mabodaboda wengi sana. Yaani kama ni wengi marafiki zangu tunapoteza kwa ajali, tunapoteza kwa kuibiwa pikipiki.
Wow.
Na yote ni maisha tu, wengine wanaponia wako hai, wengine wamekufa. Unaona? Eh.
Na je, mnaona kuna lazima kubeba abiria wakati wa usiku? Na ukiangalia maeneo ni hatari kama vile Kanga, Mwatate huko. Je, kuna ulazima wa kubeba abiria siku kama hizo?
Unajua kile kinafanya jamaa wabebe ama kile kinafanya jamaa wafanye hizo kazi, yule ni customer. Na unajua hata adui sasa akiwa anataka kupata wewe, adui huwa ana mpango kwanza. Ukiwa unataka kuibiwa pikipiki au uibiwe kwa siku moja, hawezi kuwa jamaa amepanga leo aje kwako akuibie. Ni mtu ashakaa na wewe kama wiki moja, hata ashakupatia namba, anaweza kuita mali upige fomu na yeye, ushaona? Yeye ana mpango sasa, adui wewe anakujibu. Ushaona? Kwa bodaboda mimi kile ninachowaomba ni bodaboda akiwa na pikipiki mpya inatakana kwanza awe anajua kwamba kazi zake ni mchana. Bodaboda akiwa na pikipiki mpya anatakana akae akijua kazi zake nyingi ni za mchana. Kazi za usiku achana nazo. Lakini unakuta mtu ako na pikipiki ya loan. Alafu huyo mtu mwenyewe ako na pikipiki ya loan ndio mwenyewe anajipeleka pale uwanjani pale usiku club. Anaenda kukaa nje club. Na wewe una pikipiki ya loan. Waizi wenyewe wamekuja club. Na wanakupatia kwa sababu washakuona pale siku ya kwanza, siku ya pili, wanakupatia kazi, uwe mteja uwe wanakupatia kazi yako ya simu ya watu wajua. Alafu wanakupeleka mahali kama pale wamepeleka jamaa wetu juzi. Na pale wamempeleka ndo ile ile hiyo ndo pori la uwaji, yani mauaji yote yanafanyikaga pale kwa lile pori. Unaona? Hilo pori lote hilo ndo mauaji yote yanafanyika pale. Na jamaa anapelekwa pale wakishirikiwa, peleke wapi? Shuleni. University.
Mbeba watu wawili. Hawezi julikana uliwabeba saa ngapi, hujulikana ulikuwa nao saa ngapi, hao watu mjijuana vipi, anabakia na wewe na wao tu. Sawa. Tamaa, tamaa. Sababu mazee, changamoto ni nyingi sana kwa mabodaboda, lakini mimi nawalilia mabodaboda wenzangu, yani ukiwa na pikipiki ya loan mazee, kama wewe star wa bodaboda, mimi najua star yote ya bodaboda, mtu yote ambaye amekomaa kwa kazi ya bodaboda hawezi fanya kazi mpaka usiku. Maana akishafika usiku, kama wewe ni star, ina maana una kazi za simu, kuna wateja, yani ukionekana unajulikana uko bodaboda, kazi nyingi zinafanyika haraka. Lakini kama wewe utakuwa wewe unaangalia tu jamaa amekufa, mimi nikimwangalia namuona ni mgeni, ina maana si jamaa anafanya kazi usiku. Unaona? Mtu anapata pikipiki leo ya loni, alafu usiku wake anaanza kufanya kazi za mchana na usiku, hajulikani hapa stage, hana namba. Yeye yani ndio tu mtu ana pikipiki mpaka mtu aje kufa, sikia huyu jamaa alikuwa na pikipiki si nini, lakini haonekani kiwanja. Mwanangu, hiyo kitu inakuwa mbaya. Mabodaboda hasa wa mchana na wa usiku tuko tofauti. Sisi tunaoshinda hapa mchana, hata ukija hapa usiku utakuta watu tofauti, hutakuta hizi sura tena. Kwa hiyo utajiuliza huyu jamaa yuko hapa, ama bodaboda unaona hapa hivi wote, njoo usiku utaona hizi sura hapa. Unaona? Utakuta timu nyingine unaambia eti jamaa na usiku.
Usiku.
Sasa jamaa usiku wanakutana na majaribu, kwa sababu sawa, unakaa na pikipiki mpya ni alone, umejileta hapa hivi, ukaa hapa hivi peke yako sasa usiku. Hapa sasa mchana watu ni wengi, usiku ukaa hapa peke yako unatarajia nini?
Kweli.
Hapa sasa kwa watu wengi sasa hivi. Usiku sasa hivi hapa hivi jamaa eti yuko peke yake hapa na ni mgeni, anapewa squad kule, anapewa squad, ankuja ankaa hapa hivi. Sisi amechukuliwa mtu amechukuliwa kaenda kuuliwa, tutajua ni nani?
Hawezi kujua.
Utasema eti kuna wenzetu? Hakuna wenzetu, ni mabodaboda wa makini mwanangu. Kama una pikipiki yako mpya, usiku achana nao. Fanya mchana, kile utakachopata ndo chako. Umepata, umekosa, kapumzishe mashine, kesho ni siku. Lakini ile mambo kusema eti mazee, mimi loni anipeleka loni haiui. Hata sisi tuna loni hizi.
Inasemekana sheria ilikuwa ni saa 4 usiku mwisho wa kwa upande wa pikipiki.
Pikipiki hazina sheria. Pikipiki hazina sheria. Unakuta hata mwizi mwenyewe unaweza sikia tu jamaa tuseme labda eti alikuja akatolewa kichweni.
Sana.
Kumbe hajatolewa hapa. Hata alitolewa home akiwa amelala labda. Akapigiwa simu, tuna wateja wale. Kwa mikono una chombo kipya na wewe ndio unakaga Alex pale uwanjani. Wapigiwa simu. Bro, vipi mbona leo huonekani? Ah, mwanangu uko home nipumzika. Toka. Unajua ni kazi yako hiyo ya pesa hiyo. Kazi yako ya simu. Ni watu waangalifu. Na Mungu mbele.
Hatua zipi zinaweza kuchukuliwa ili waweze kukomesha hii tabia ya mauaji pamoja na wizi wa pikipiki? Maafisa wa usalama unaona pengine wamefeli kwa upande mwingine.
Hii story hata maofisa usalama hatuwezi tukawaingilia sana ama tukalalamikia sana, maana hata makara wenyewe pale mahali jamaa ameuliwa huwa hafikagi. Ushaona? Mahali ambapo mtu hawezi tarajia kama kutakuwa na kitu kama hicho. Ushaona? Sasa kwa sababu hawa jamaa wametuzoea, wameua watu wengi sana, na sheria zikichukuliwa, sisi tukishika mtu tukimuua, ama mtu akishikwa na polisi akapelekwa pale, wasikia ameachiliwa. Kama wale walishikwa last time, walimfanyia bwana wetu mmoja, nasikia waliachiliwa. Kile cha kufanya hawa jamaa watapatikana tu. Kuna Mungu sisi, lakini haiwezi kuwa damu zote za watu zimwagike bure kila siku. Unajua hii ni baraka. Haiwezi kuta huyu jamaa ndo anajitafuta hata hana kitu kwako mwenyewe. Huyu jamaa atakuwa ukienda nyumba ya udongo, maisha ni hayo. Lakini huyu jamaa labda ni ng'ombe ama ni mbuzi iliuzwa, huyu jamaa akapata chombo, au sio? Hiki chombo chenyewe jamaa itakuwa ndio labda hapeleki target home, lakini anapeleka unga. Huyu jamaa inaweza kuwa hapeleki chochote kule, lakini kuna msaada mkubwa sana ako nao pale home. Unaona? Alafu unakuta bwana mdogo ameondolewa huyu. Anategemewa. Inaweza kuwa ndo unakuta hata vijana wote ukiangalia watu mababa wadogo wote wameuliwa. Ukijisikia tu ana mtoto mdogo. Maana huyu hawezi kuwa na mtoto mkubwa sasa hivi. Wana watoto wadogo wadogo. Unaona?
Na jamaa wanaenda na sisi, wanachukua pikipiki zetu, baraka ambazo ndo sisi tunang'ang'ana kuzisaidia. Mazee, ipo siku bro. Na unajua hata kama wanasema sisi tunaacha mila zetu, watu watarudi nyuma, watu watarudi nyuma. Maanake hata sasa hivi tusema tunaachia Mungu, sio Mungu anafanya haya mambo, sio Mungu anafanya haya mambo, ni binadamu. Na kama mwenyewe anachofanya anaona ni sawa, haiko sawa, ni kila mtu lazima atafute haki yake bro. Mazee, ukiwa una fight sasa hivi wewe upate kitu chako cha haki, mwanangu, utajikuta wewe mwenyewe hata uko free kila mahali. Lakini leo hii uwe mtu mpeleke chombo hiki kimeua, ukiende kifanye kazi mahali pengine, hata kule kenyewe kutakuwa na baraka, maanake kimemwaga damu hapo. Mazee, ipo siku bro, mimi nasema tu jamaa watashikwa na tunaamini mazee watashikwa. Kila kitu kina mwisho wake bro. Kila kitu kina mwisho wake.
Sawa sawa kabisa.
Shukrani sana bro kwa muda wako.
Sawa.
Mtazamaji wangu wa Shauri TV, haya ndo maoni ambayo nimepata kusikia kutoka kwa wanabodaboda hawa, na hizo ndo changamoto kuu ambazo unaweza kuzipitia. Kwa hivyo usikose kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Facebook unajulikana kama Shauri TV, YouTube sema na Musa bin Shakur TV, TikTok Shauri TV na Instagram Shauri TV. Na leo ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo.